Hospitali ya kikosi cha KMKM Zanzibar imekabidhiwa msaada wa dawa kutoka katika kampuni ya SK Medical Company zenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 100 kwa lengo la kusaidia hospitali hiyo kuzidi kutoa huduma zilizo bora kwa wagonjwa. Makabidhiano hayo yamefanyika katika ukumbi uliopo hospitalini hapo na kuhudhuriwa na wauguzi pamoja na makamanda mbalimbali wa kikosi hicho. Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Hazana Hassan Msingiri alieleza namna ambavyo hospitali imeendelea kuongeza jitihada katika kuimarisha utoaji wake wa huduma na alitoa shukrani kwa kampuni ya SK kwa msaada walioutoa na namna ambavyo watazisambaza dawa hizo katika hospitali mbalimbali hapa visiwani Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na adhima ya Kamanda Mkuu Idara Maalum SMZ ambaye Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa awamu ya 8, ya kuvitaka vikosi kubuni miradi mbalimbali ya kuweza kusimama kwa miguu yake, kuacha tegemezi ya serikali. Kikosi cha KMKM kinaendelea kuimarisha hospitali yake, kuifanya iweze kutoa huduma nzuri na zenye ubora kwa kununua vifaa mbalimbali vya tiba vinavyoendana na teknolojia ya sasa, pamoja na kutafuta wahisani mbalimbali ambao wanaweza kuwekeza katika hospitali yetu kwa upande wa huduma za afya ili kusaidia jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 2023 tulimpokea Mr. Mahesh Vashwan kutoka SK Medicine Company iliyoko nchini Nigeria akiwa na dhamira kuu ya kuwekeza katika hospitali ya KMKM kwa upande wa madawa na vifaa tiba. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 8 2023 tulizipokea dawa hizi alizoahidi mwekezaji wetu, ambayo ndiyo leo hii tunazizindua hapa tukiwa na furaha na mkusanyiko huu kama ulivyo. Na tunaishukuru sana kampuni ya SK Medicine Company kwa kutimiza ahadi yao walioitoa. Katika dawa hizi tupata msaada, tutazigawa baadhi ya dawa kupeleka hospitali ya wagonjwa wa akili. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kikosi dhamira yake ikoje. Cha pili, tutatoa dawa tutapeleka chuo cha mafunzo, na ingine zaidi tumeona twende kwa wazee wetu pale Sebleni.
Ndugu Baraka Kimerei, mwakilishi kutoka katika kampuni ya SK, alitoa shukrani zake kwa kikosi cha KMKM kwa kukubali kushirikiana nao na kupokea msaada huo.
Mimi nitoe shukurani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Komodo kwa jinsi ambavyo alifanya mapokezi yake wakati alipoamua kuja kutembelea kikosi hiki cha KMKM. Zaidi sana ni washukuru na staff wote na jeshi zima kwa jinsi ambavyo walimpokea kwa hali ya juu sana, kiasi kwamba aliweza kuchanganyikiwa kabisa, hakutegemea mapokezi ambayo alipatiwa na kikosi.
Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, amepongeza kikosi kwa jitihada za kimaendeleo wanazoendelea kuzifanya hususan katika sekta ya afya.
Tusiwe wizi wa fadhila, lazima tushukuru. Leo si jana, sote mashahidi. Ilikuwa tumefika pahali mtu anaogopa kumpeleka mgonjwa wake hospitali kwa sababu anajua nikienda hospitali inaweza ikawa 50-50, na tukawa tunaishia kupeleka wagonjwa wetu kwa waganga kwa sababu tu mazingira ya mahospitali yalikuwa hayapendezi. Lakini nakushukuru sana Komodo Azan Msingiri kwamba hospitali yetu ya KMKM ina mazingira mazuri, hainuki, iko safi, ukiingia unafarajika. Na ndio maana wananchi wengi unayemuuliza, nipo KM. Na ndio hospitali bora kwa Zanzibar, hospitali ya kikosi ni KMKM. Wanakaa pale Mnazi Mmoja, unaona kila mara linaingia ambulance ya KMKM kuleta wagonjwa rufaa, wale walioshindwa huku wanakuja kule. Huo ndio utaratibu. Na vikosi vyote vikiwa vya aina hiyo, basi nchi hii huduma bora ya afya, ile azma ya rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi lazima itapatikana. Kwa nina kila sababu ya kukupongeza Komodo Azan Msingiri Kwa kazi nzuri unaoifanya katika sekta ya afya, unaopiga mwingi, endelea. Niwashukuru sana wapiganaji na madaktari wa KM, waandishi wa habari, lakini niwashukuru sana zaidi SK Medical Company.
Huduma ya afya ni moja ya huduma muhimu katika kila nchi kote ulimwenguni, kwani wananchi bila kuwa na afya bora, basi hata shughuli za kiuchumi zitasimama. Tunaiomba serikali na wadau mbalimbali kuzidi kuboresha huduma katika hospitali zote nchini ili kulinda na kuboresha afya za wananchi. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.